Haya. So now umekuwa na interview na kijana. Okay, I'll might get time to watch it later. So Katrina kuja. So we are adding you another responsibility again. So we do it one more time. Si ndio? All right. So Katrina ndiye alikuwa ametake charge for the story for Tiger. For Tiger. So nimekuwa nikishoot, we are shooting Riba. Mi system yangu ina crash tu. But unaweza na macho. Yeah, so I've not watched the interview, but I told Jackie to have a conversation with him. I don't know how that conversation went. However, summary, watch the interview. Ulikuwa kim interview? Summary ni
He needs help.
He needs help.
Yeah. Though yeah.
No, that part we know which type of help.
Uh-huh. He wanted Nini to record songs in your studio. Though he doesn't have.
No, hiyo ni easy. Kurecord song hiyo hata million of them, but after recording
That's what he asked for. But he said hana place pa kustay, anaishi kwa street.
because kurecord hiyo nayo anaweza, because kama leo nimemuuliza unataka nini, akasema no, nilikuwa nataka kurecord. I'm like, that's not what you've been chasing me for the last one year for. Kurecord studio iko hapa. Hiyo hata sahi si power yako. Power yuko. Yeah, mumpeleke hata record ya kwanza saizi. Tuone anaimba nini, because you know sometimes someone wants to sing but it's a very different thing. However, we'll see that. So this is what we are going to do. Wewe utamtafutia nyumba kadogo kama bati, tuanzie hapo tu, kanyumba kadogo kama bati nini, kama rest kadogo hapo, tuanzie hapo. Then from hapo tumtafutie kakazi tu, whatever it is, we'll figure something out. Si hapa kwingine, unaget apige tuone kama is someone who wants something, because you know we have a lot of people who want handouts, they don't want to work. So what we'll do, we'll give him something to do, mali huko inda wapi, wherever it is, we will figure it out. Then tuone anaifanyaje. I'll give him some clothes, naongea na Omosh, tumpatie some clothes nini, ni nini hiyo?
I'm telling him to bring him.
Oh, unataka mlete? Okay, mlete basi. Yes. And then we see how it goes. But I posted a video of how I met him today. Alikuja akapiga magoti mbele ya gari, nilipost kwa Instagram yangu. By the time you're seeing this video, because it's utajoin, eh? Ama usha upload?
It's up already. I'm waiting for the thumbnail.
Ah. Okay, so this will be like the second video. Haina shida. Yes, so that one then we see. Kuja, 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 kuja. Come. Come, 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 come. Okay. Sema unaitwa?
Red.
Jina real real.
Yes.
Redi nani?
Matere.
Redi Matere. Home umesema ni Bungoma? Kwenyu si ni Bungoma? Okay. Anyway, so Katrina atapangana na wewe. Okay. That is starting tomorrow, not today, because today we are still shooting. After this one, we are shooting a few other shows and she's busy. Starting tomorrow, atapanga time mutapatana, penye mutapatana. Nitaambia area mtaenda kumtafutia a small place. Kanyumba kadogo tu, ka single room kadogo tu mahali na ka mattress na blanketi. Tuanzie hapo. Okay? Then we'll try and find you something to do elsewhere, not here. Kazi. So ukitaka ni wewe uache kazi. Ukitaka ni wewe ufanye kazi. Mziki utarekod. But si saizi. Tuko na studio hapa. Hata sahii after hii nataka tuende niambie producer kupatie beat tusikie utafanya nini. But you don't need music. You don't need to record now. You need to find your footing. You need to find yourself first. So let's figure that out. I'll talk to Omosh, atakupatia nguo zangu zingine, mwenyewe pia atakupatia nguo zake zingine. Tupika hapo. Uoge, ukae vizuri, nini nini. Alafu tupika from hapo. So ukiamua kufanya blunder, ujifanyie blunder. Si mimi unanifanyia blunder. Okay? However, reaching me is going to be very hard. Tafadhali don't come to the studio here if you're not invited. Don't just show up. Utakuwa na namba ya Katrina, utakuwa na deal na Katrina. Usideal na Omosh, usideal na mtu yoyote. Reaching me is gonna be very hard, but I'm going to be monitoring you. So ikifika mahali ukablunder, 10 foot pole.
Okay? You'll not come today and you start working here today, you are in the office, you are doing whatever. Yeah, itafanyika hapo, unaweza kudanganya. We will try to help you, but the majority of the work ni wewe utafanya. If you want change, you have to want it. If you don't want it, tumeona wengi sana wamekuja hapa, hata hii yako ni sosa. Hiyo hiyo upole, okay, nini, tumeona mingi. Na inafikanga tu huko mbele na inageuka. So it is up to you, ready, si ndio? Ready, ready Matere. Sawa. Nyumbani umesema ni Bungoma wapi?
Kabuchai.
Kabuchai. Wazazi wako walidedi?
Sijalelewa na wazazi. Nilikuwa tu na guardian ambaye alinilea, but yeye ndiye alipass na pia maisha ikakuwa unstable kidogo.
Sawa. Haya, Katrina, kazi kwako, si ndio? Let's see how it goes. Haya, Katrina utampeleka Omosh, kuja. Nimejua alikutukana online. Si huyu alikutukana online?
Ah.
Yeah. Sasa huyu ndio ulitukana online. Now this is my personal assistant. Huyu ndio protocol one. Huyu akisema ufiki ufiki bro. Sasa utampatia some of your clothes. 2, 3, some of my clothes as well. Katrina is going to find him tomorrow some small place somewhere. A small room mahali ndio asilale nje kwa street. Kanyumba tu kama bati nini, tusianze venye tulianzia Tiger ati sijui nyumba ya block sijui nini whatever. Ah, ah. Kanyumba kama bati mahali, mattress na blanketi. Tuanzie hapo. As we'll figure out a way ya kumtafutia shughuli ya kufanya mahali huko. Aende tu afanye huko shughuli fulani, tuone, tumpime. Nimemwambia it will be very hard for him to reach me, but we'll be monitoring. But akitaka anything atakuwa anaongea na Katrina. Then after amesha find footing yake nini akachange nini nini whatever, now we can start thinking about music because yeye anasema anataka kupiga ngoma, na nimwambia zile time zote alikuwa anakuja Samaki Samaki hakuwa aisema story ya ngoma. Hiyo story ya ngoma imeanza saa hii. However, anaenda kuingia hapo kwa studio saa hizi tusikie, mwambie Power, mpatie beat. Asiye kusema oh, unajua nilikuwa nataka kuimba ukanikataza. Sawa. Sawa Matere, uko fiti. Sawa. Omosh, uko fiti.
Sawa.
Alafu before tuendelee, pole nilikucut short. Moshi, nilikuwa nataka tu kusema pole kwa kila kitu nilisema kwa hiyo video. Ni ile tu sometimes ukuwa desperate na unaona usaidiki na pia umeendelea kutafuta sana, ni unaweza ongea tu online useme vitu zenye hutaki kusema, maybe tu juu ya emotions, na ilikuwa tu in that moment nilimake hiyo video, hata nilidelete before hata hiyo siku yenye nilikutext tena, kwa sababu nilijua nimefanya kitu mbaya, but unfortunately ulikuwa ushaiona, so I'm really sorry for that. Na pia singaitaka kukosea heshima because pia we kuna time umenisaidia before, umenibuyia food huko Samaki Samaki na nilishukuru sana, so nakurespect sana na naomba unisamehe kwa hiyo kitu nilifanya.
Sawa. Iko sawa. Yake.
Haya, sawa. Kazi kwenu. Katrina, enda naye studio.
Pige beat ya Pop the Balloon.
Kuna copyright. Haina copyright, ndio?
Ah.
Hmm?
Kama kwani ameniita haina copyright. Hii si ndio inakuwa kwa Pop the Balloon.
Yeah. So guys, we're here at the studio. Tuko na ready. Ready Matere is very ready.
Sani, si speed kitu nisikie hata nisikie vibe yako.
Mi sikuangi mzuri sana kwa freestyles, mimi ni mtu wa kuandika
Si hata zenye umeandika unaweza freestyle kwa unaweza zimba kwa anything. Au unataka drill?
Ah?
Hajachangamka, msanii hajachangamka.
Una?
Ninge prefer ni juu mimi nakuanga
Aha. Hebu zima hiyo kitu wewe Power. Sikiza msanii wako. Unasema?
ninge Hata maybe kama niko na song inaitwa Ni God, so ningeprefer hata labda kama tungeanza tu hiyo from scratch.
Na sio ni song already.
Ehe, iimbe. Hiyo song yako ni good. Unajua hujaimba kitu tangu umeingia.
Aibu imba hiyo.
Oh, vile inaanza tu ama chorus?
Venye anza hadi chorus.
Anything.
We imba tu flow.
Vile inaanza hivi. They say life is a journey, I'm taking it slow. Juu staki ajali na staki kuflop. Nimetoka mbali, safari ni long. Na nenda mbali, safari si short. Failure ni nini juu mimi si know. Najua tu victory and victory alone. I focus on winning, not making a loss. Ni hiyo mentality ndio inani grow. Wanauliza siri ni nini, ni God. Si Illuminati ama nini, ni God. Uamini usiamini, my nigga ni God. Vile nadishi naishi ni God.
Chorus ndio hiyo ni.
Hiyo sasa hapo wanauliza siri ni nini, ni God.
Ni yako yako.
Yes.
So msanii mbona hauko flexible? Mbona ukitaka kuwa msanii, ukitaka kusurvive kwa game, you must be flexible. Unafaa uweze ku jump on anything. Kwa sasa hivi una record hivyo. So let's say mtu ame like the way una rap, anakuambia kuna song yangu hapa, weka kitu. Sasa utaanza tena kustruggle, oh sasa hapa nitaweka.
No, naweza, but sasa lazima nikae chini niandike. Sikuangi mzuri kwa kufreestyle.
Oh, well, but sasa umeona msanii kitu muhimu unafaa ufanye, unafaa ukuage na lines zenye ushaandika. Wenye ambao si wazuri kwa freestyle, unakuaga na lines zenye ushaandika zenye unaweza ziingiza kwa any beat unaweza sikia. Naweza sikia beat inapiga hivi but najua mistari zangu niliandikaga naweza ziweka hapa ziingie au naweza ziweka hapa ziingie. So unakuwa hiyo inakuwa easier. Hata inakupa privilege ukiwa kwa unakuta umekaa hapa na wasanii sasa msanii fanya kitu, una kitu unasema mimi mpaka niende home niandike. Na watu wanataka at least wasikie kitu unafanya. So jitahidi kwa hilo pia.